Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV kutoka wilaya Tarime mkoa wa Mara, leo studio tumepata mgeni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Chifu Mwita Mwikwabe Waitara. Atakuja kuzungumzia mambo mbalimbali hususan swala zima la miradi. Pia atatoa ufafanuzi juu ya swala zima la fidia na swala zima la kifuta jasho hususan maeneo ya Nyamongo ambao wananchi hivi karibuni wameanza kulipa fidia, lakini tumeona kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wanapotosha juu ya swala zima la fidia na swala zima la kifuta jasho. Tutaomba pia uweze kulifafanua. Na pia juzi kulikuwepo na mkutano, kuna baadhi ya chama pinzani waweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha wakiwa wanakugusia wewe mbunge, na lenyewe tutaweza kujua utaka ulizungumzie. Karibu sana mbunge, ofisi studio za Cleo24 TV.
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha na nikupongeze wewe binafsi na wenzako kwa hatua ambayo mmefikia. Tunajua kwamba mwanzo ni mgumu, lakini safari ni hatua, na tunakutakia kila la heri.
Okay, asante sana.
Angalau unapokuwa na vyombo vingi vya habari ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu, pia inasaidia kupeleka uelewa kwa watu, lakini pia na kutoa taarifa na hasa hizi changamoto za kimaisha, lakini pia na miradi ya maendeleo. Miradi ni mingi sana ambayo tumefanya. Namshukuru Mungu kwamba mimi na wenzangu na baraza la madiwani ya halmashauri ya Tarime DC kiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ndugu Simon Kress na madiwani wengine, mkurugenzi Solomon Shati, lakini pia na watendaji wengine wa halmashauri. Kwa kweli tumejitahidi kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhudumia watu wetu. Pamoja kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini ni sehemu ya maendeleo hayo. Nitapita tu baadhi ya maeneo ambayo tumefanya kazi, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi sana katika halmashauri yetu. Tumepata fedha katika sekta ya elimu, kwa maana ya kupata madarasa, nyumba, lakini tumepata watumishi kwa maana ya walimu. Na sasa hivi pia tunazungumza kuna miradi inaitwa ya Boost ambayo sasa Mheshimiwa Rais ameamua kuangazia upande wa shule za msingi. Maana sehemu kubwa miradi iliyopita 21 22 ile mpaka mwanzoni mwa mwaka huu tulikuwa tunashughulika na miradi ya elimu ya sekondari. Halmashauri yetu ilipata karibia bilioni 2.6 kwenye miradi ya sekondari. Na ndio maana leo ukienda utakuta kuna sekondari ile ya Nyasalicho tumepata shilingi bilioni 1. Watoto wanasoma. Kuna ile Bukira sekondari ambako wanafunzi wanasoma pia milioni 600. Tumeshapata milioni 470, kabaki 137, nimeambiwa wameshaingiza milioni 100 katika eneo hilo. Lakini pia tumepata fedha zingine sasa hivi sekondari inajengwa pale Manga, milioni 600 nyingine, kwa sababu tuliahidiwa shule mbili za sekondari katika halmashauri, na sio Tarime DC peke yake, ni karibu nchi nzima, kila mbunge amepata hiyo miradi ya sekondari mbili. Lakini tunazungumza hapa miradi ya Boost ambayo inalenga kuimarisha elimu ya msingi, tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 500 ambazo tunazungumza sasa hivi tumepata shule mpya za msingi ambazo ni kutoka chini mpaka juu. Shule moja inajengwa kule Nyamumbara, kata ya Nyanungu, na ipo kwenye hatua nzuri. Shule nyingine inajengwa kata ya Kema Mboke Kiwanja, na juzi tumetembelea Mheshimiwa DC na kaimu hapa ndugu
Juma Chikoka.
Juma Chikoka, na ujenzi unaendelea vizuri. Lakini vile vile tumepata fedha katika miradi ya afya pamoja na mapato ndani na fedha kutoka serikali kuu. Tunajaribu kuboresha vituo vya afya, lakini pia na zahanati. Tunajenga zahanati kule Bumera. Kuna upungufu kidogo wa usimamizi, lakini pia na matumizi ya fedha. Lakini tulipata milioni 500, tumepata kituo cha afya kule Manga. Lakini vile vile tumepata fedha za kupeleka kujenga ICU kule Nyamwanga na imeshakamilika na vifaa vimeshaletwa. Tumefungua zahanati karibu nyingi maeneo mbalimbali. Ni maeneo machache ambayo yamebaki ambayo zahanati hazipo, lakini zipo nyingi zaidi ya 20 ambazo tumefungua na zinaendelea kupata huduma. Kuna maeneo ambayo hayakuwa na zahanati kabisa, lakini sasa hivi tunazungumza, ukienda kule Itandura kata ya Kibasuka kuna zahanati, Bisarwi, unaenda huko mpaka Pemba kwenyewe kwenye cha Pemba, tunaenda pale Kiruba, ukienda mpaka kule Susuni, Matamankwe, unaenda kule mpaka hata Kubole ikiwepo leo ipo zahanati ya Kangaliani imefunguliwa, kule Nyamumbara. Kwa hiyo ni maeneo machache ambayo kwa tumekubali pia mwaka huu wa fedha mpaka 2025 Kama itawezekana angalau kila kijiji kiwe na zahanati, ndio mpango mkubwa tulionao. Tumepata fedha pia katika kuimarisha miundombinu ya mawasiliano ya barabara hasa za TARURA.
Tukiwa bado hapo kwenye swala zima la zahanati, pia tumeona tayari zahanati zinafunguliwa nyingi, lakini bado changamoto ya watumishi na swala zima la madawa na vifaa tiba. Wewe kama mbunge au kama baraza madiwani, sasa nyie mmejipanga vipi kuhakikisha hizi changamoto na zenyewe mtahakikisha zinatatuliwa?
Kwa kawaida ukishafungua zahanati hata katika mgao wa watumishi uliopita mwaka huu pia tumepata mgao wa watumishi manesi na madaktari. Hawatoshi, lakini angalau kila mahali kuna huduma inaendelea. Lakini pia serikali imeboresha utaratibu wa kupata fedha kutoka MSD na baadhi ya zahanati ambazo tumetaja ni kwa Kitakatuti kule Mbogi. Zahanati ipo wanapaka rangi kwenye hatua za mwisho, lakini tayari mfumo wa MSD kupata dawa umeshatengenezwa. Nachosema tu ni kwamba huduma itaendelea kutolewa na mapungufu ambayo yapo yataendelea kuwa yanaimarishwa kadri ambavyo tunapata uwezo kipia na kupata msaada kutoka serikali kuu. Kwa upande wa barabara tumeboresha sehemu kubwa ya barabara almost kwenye kata zote. Hakuna kata ambayo haina mradi wa barabara ambao aidha umefanyika au haujafanyika. Ndio maana unaweza ukatoka hapo ukapita hapo Kiterere utaenda mpaka Kitenga, unaweza kutoka Kitenga ukaenda mpaka kule Mwema, ukapita mpaka Nyamuhonda, unaweza ukarudi mpaka Sirari ukaunganisha mpaka Nyansincha, ukaenda mpaka Kibasuka huko ukazunguka. Barabara kai kutoka Komaswa kwenda Nyamongo ambaye ni urefu wa kilomita 45 ilikuwa haipitiki. Tunazungumza imeshatengenezwa na mgodi kwa makubaliano kama sehemu ya huduma kwa jamii, imewesha tengeneza kilomita 30, bado kilomita 15 ili ikamilike. Wanaweka makaravati, wanaweka kiwango kizuri cha changarawe, kwa hiyo ukapita kirahisi. Ulikuwa wananchi wa Kibasuka hapa kutoka Nyarwana kuja hapa mjini walikuwa wanazunguka, aidha utoke Nyarwana uende mpaka Komaswa uje mjini, au utoke kule Nyarwana upite Nyamwaga, unazunguka takriban kilomita 48. Tumetoboa barabara kutoka hapa kuna kule Nyarwana ambaye sasa badala ya kuzunguka kilomita 48 unaweza ukatembea kilomita 5.6 na ukaja mjini kupata huduma kiurahisi zaidi. Na tumetumia zaidi ya milioni 900 katika eneo hilo kuweza kuboresha. Kwa hiyo kazi ni nzuri sana inafanyika. Utaenda maeneo kama hapa Kebweye, unaweza ukatoka Magoma ukapita Kebweye ukapanda mpaka kwenye mnara, ukatokea Borega, ukanyange na ukaendelea. Kote huko kulikuwa na shida ya mawasiliano. Tunaenda pia tunazo changamoto. Sasa tunahitaji daraja kubwa kujenga kutoka Nyarwana kwenda Matongo ili kuunganisha kata ya Kibasuka na kata ya Matongo. Ndio mpango wa serikali uliopo ili tuweze kuunganisha eneo letu. Maeneo mengine machache yaliyobaki tunaendelea kuboresha. Tunaamini Mheshimiwa Rais pia ameboresha katika kuongeza fedha ya ujenzi wa barabara ya TARURA, tutapata hiyo huduma. Lakini upande wa barabara kuu kwa maana TANROADS, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tulikuwa na shida ya kutoka hapa kwenda Serengeti Mgumu. Tumepata mradi wa kilomita 25, mkandarasi yupo site, ameshaanza kumwaga kokoto. Tunatarajia mpaka inafika mwakani Januari au Februari tutakuwa tunaweza kutembea lami kutoka hapa mpaka Kuinogo Nyamongo. Lakini bahati nzuri ni kwamba tumeshapata pia fedha. Mheshimiwa Rais ametenga fedha na kupata mkandarasi ambaye atajenga barabara kutoka hapa Tarime mjini mpaka pale Mgabiri kilomita 9.3, lakini pia itaondoka kutoka pale Kuinogo Nyamongo mpaka Mgumu Serengeti takriban zaidi ya kilomita 40 na kitu. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa tumepata barabara sasa complete kilomita 86 katika eneo hilo. Pia niwashukuru TANROADS kwamba nimepita barabara ya kiusalama ya kutoka inatoka Rorya inakuja Susuni inakuja Mwema Sirari mpaka Nyanungu. Nimeona magreda yuko barabarani wanaboresha ile njia ili iweze kupitika wakati wote. Maana yake wananchi ambao wanapita katika eneo hiyo pamoja na shughuli za kiusalama pia wanapata huduma nzuri zaidi katika eneo hilo. Upande wa miradi ya maji tumepata pia fedha. Ili jimbo lilikuwa na hali ngumu sana ya maji, lakini sehemu kubwa tumeshapata huduma na tumepata mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria ambao pia utapita hapa Tarime mjini. Lakini sasa hivi tunajenga tenki pale Sirari, maana yake kata zote za kwenda Mwema, Susuni, Lekicheli. Lakini mradi ukitoka hapo ukaenda mpaka ule Borega Mboki, ukaenda mpaka Kanyange Nyamwaga, maana yake ni kwamba kata kazi za Pemba na Mboki ambazo hazina vyanzo vingi vya maji wataweza kupata huduma. Lakini tuombe watuwekee branch pale ili maji yatoke hapo Rorya yapita Komaswa yaende mpaka Nyamongo, ili ule mji wa Nyamongo kadri ambavyo unaendelea kukua upate maji ya uhakika. Ingawa kwa sasa tumetumia zile shilingi milioni 980 kuweka maji Nyamongo, na bali ikiwa umekubali kutoa maji kwenye vijiji vyote 11 na kata 5 vinavyozunguka mgodi. Wameshapata wametenga fedha, lakini pia wamepata mtaalamu wa RUWASA, wameshatafuta mpaka site kwamba matenki yatajengwa wapi ili maji yaweze kupatikana katika eneo hilo. Kwa naona kwamba katika jimbo langu kweli sehemu kubwa ya miradi ya maendeleo imefanyika na kazi inaendelea kufanyika, na jambo jema ni kwamba angalau kila mwaka tunapata ongezeko la fedha ambazo zinapatikana.
Tulikuwa na usimamizi mbovu sana wa fedha ya CSR kutoka Barrick, na kwa kweli zile fedha huko nyuma hazikuwa zinaonekana zinafanya kitu gani, lakini leo tumekubaliana kuweka mgao, lakini fedha hizo sio angalau kwenda kila kata, na ukienda ukauliza kata yote katika jimbo langu utaona kuna mradi wa CSR ambayo inafanyika pale. Maana yake ni kwamba tumeimarisha usimamizi, uratibu, lakini pia na kutenga fedha na kwenda kusimamia. Zamani fedha zilikuwa zinaenda wanapanga miradi wao. Sasa hivi tumesema tuende kwenye kijiji, kwenye kata, waangalie mradi unaofanyika, tuupitie, wataalamu wetu wapitie na kushauri, halafu mkandarasi au fundi au loko fundi apewe kazi, akishamaliza kazi apeleke account number, alipwe fedha yake. Kulipwa fedha kupita kwenye mikono ya watu kumekuwa na mambo mengi, na kwa hiyo ikawa inaleta pia changamoto katika usimamizi. Mambo mengine haya yataendelea kufanywa kazi kadri ambavyo tunaendelea, lakini niseme tu kwamba kwa kweli kwa muda mfupi ambao tumefanya kazi, tumefanya kazi nzuri sana, na nawashukuru watendaji, viongozi wenzangu mbalimbali ambao wamepata fursa ya kusimamia miradi. Tuendelee kuchapa kazi na wananchi pia na wenyewe wanaona. Sasa nikiondoka katika eneo la miradi, kama hutakuwa na swali,
Swali labda kabla tujamaliza swala zima la miradi, kumekuwepo hususan bado tuko eneo la Nyamongo, kuna utofauti ambao umekuwa ukienea au kuna rumors ambazo zinaenea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na swala zima la fidia na swala zima la kifuta jasho. Tungependa labda ulifafanue ili tuweze kuendelea.
Pia katika jambo ambalo limezungumzwa kule na wapinzani wangu, kwanza sitarajii kwamba Heche na wenzake wanaweza kama leo kanisifia. Huyu ni hasimu wangu wa kisiasa na ni vizuri wananchi pia kufahamu kwamba yeye tuligombea naye ubunge nikamshinda. Na sikuanza kumshinda Heche 2020. Nimemshinda mara kadhaa huko nyuma, maeneo yote ambayo tumekuta niwe kumshinda. Kwa hata hiyo 25 inakuja na mimi nitamshinda pia, kwa sababu hakuna jambo jipya. Yaani unazungumzia mtu ambaye alikuwa kwenye madaraka kwa muda wa miaka 5 na mimi nimekaa humu ni mwaka wa 3 sasa. Wananchi wa kawaida tu tukaenda pale Nyamongo ukawauliza watofautishe, walinganishe miaka 5 ya Chadema ya Heche wakiongoza ubunge na halmashauri na miaka 5 ya mimi kama mbunge na halmashauri ya CCM katika eneo la Tarime vijijini, mtu yoyote kwenye kata yote atakwambia kwamba kwenda Chadema ni kupoteza muda. Na hata nawashangaa watu ambao nao mkutano wa Heche kwenda kuwadanganya kitu ambacho wanafahamu kwamba hakuna jambo jipya. Kwa sababu kwa mfano